Ambalo limetokea baada ya Buga Hitmaker Kizz Daniel kushindwa kuperform kwenye moja ya shows ambazo zilitangazwa rasmi kwamba ataperform na watu wakajichanga kinomanoma kwenda kumshuhudia, alafu akaingia mitini. Usiku wa kuamkia leo jijini Dar es Salaam kulifanyika show ya Summer Amplified ambayo msanii wa mziki kutokea nchini Nigeria ambaye ametamba na kigoma ama ngoma ama kibao chake cha Buga akifahamika kwa jina la Kizz Daniel alitegemewa kutumbuiza kwenye show hiyo, lakini mambo yakawa ndivyo sivyo, pamoja na Kizz Daniel kutua kwenye ardhi ya Tanzania, lakini hakufanyikiwa kufanya show hiyo, huku baadhi ya sababu zikitajwa kwamba begi lake la nguo kwa ajili ya show ya siku hiyo lilisahaulika uwanja wa ndege Kenya, wakati wanabadili ndege wakaja kugundua baada ya yeye kuwasili Tanzania. Pamoja na Kizz Daniel kutokea jukwaani, mastaa kadhaa kutoka Tanzania kama Marioo, Sarafina Mabantu, Young Lunya walifanikiwa kutoa burudani kwenye show hiyo, ambapo kiingilio kawaida ilikuwa ni shilingi 80,000 za Kitanzania na kwa VIP ilikuwa ni 150,000. Sasa watu wamezua balaa na wakaleta noma kinomanoma kwa sababu tu Kizz Daniel hakuweza kupanda jukwaani na kutoa burudani, na especially kwa sababu ndiye alikuwa mgeni wa hadhi zaidi, na so watu wengi wakawa disappointed. Watu wameendelea kufanya utani. Nimeona Lukamba akisema ina maana Bongo tu hakukuwa na nguo ambayo angeweza akavaa na kuendelea na performance yake mpaka kugailisha kuperform, ama ni kuna sababu zingine za zilizopelekea yeye kufanya hivi. Sasa nataka mdau uniambie kwa upande wako hili limekaaje la Kizz Daniel kushindwa kuperform kwa sababu ya kukosa mavazi ambayo alikusudia kuvaa wakati wa performance yake. Hata hivyo, waandaaji wa tamasha hilo la Summer Amplifier waliweza kuchukua hatua stahiki baada ya commotion ambayo imefanywa na wateja wao, yani wale watu ambao walikuwa wanakwenda kushuhudia kile ambacho atakifanya Mr. Buga. Sasa baada ya kuona ametoweka, ameingia mitini, halafu watu wanadai pesa zao, wakaripoti polisi right away, na baada ya hapo polisi wakaanza kumfuatilia Kizz Daniel ambaye siku ya leo mchana mapema ameweza kukamatwa na jeshi la polisi, lakini pia imetokea commotion kwa sababu design fulani jamaa kama alikuwa anagoma kwenda na polisi. Kwa ufupi sana licheki tukio ambavyo limeweza kutokea.
Kizz Daniel, you going for it. You going for it. You cause the damage to this country. You must go in for Kizz Daniel, you going for it. You going for it. You cause the damage to this country. You must go in for
So kwa namna hiyo jamaa akawa amekamatwa na jeshi la polisi, lakini pia vitu vingi sana vimeendelea kuibuka. Mijadala kwenye mitandao ya kijamii ni mingi sana, watu wengi wakihoji, je, ni masharti ambayo alipewa na mganga kwamba hatakiwi kuperform na nguo zingine tofauti na zile ambazo amekuja nazo ama nini? Kama sababu ni nguo tu, mbona alikuwa na uwezo wa kuingia duka lolote Tanzania na kujipatia vazi lingine ambalo angeweza kulitumia wakati wa kuperform? Yani kiufupi, point ambazo amezitoa, reasons ambazo ametoa zimeonekana kukosa mashiko kabisa, na watu wengi wamemvaa kinomanoma wakitaka ajibu mashtaka kwa nini ameweza kuwaingiza chocho raia wa Tanzania ambao wamejichanga 80,000 za kwao, lakini pia wakajichanga ma VIP ya 150,000, na hali ilivyokuwa ngumu kwa hivi sasa ulimwengu wa tozo, vitu vingi sana vikaweza kuhappen. Nimeona mrembo na mwana mitindo Hamisa Mobetto pia alikuwa moja kati ya watu ambao siku ya jana walihudhuria kwenye hili tamasha, na alikuwa very disappointed baada ya kuona Kizz Daniel ameshindwa kufika na kuperform. Licha ya wasanii wa Tanzania kutumbuiza, Lakini pengo la Kizz Daniel halikuweza kuzibwa, na ndio maana pia vurugu ikatokea na kutawala kinoma noma, huku pia ikisababishia stori za hapa na pale kuendelea kushika hatamu kwa social media, lakini pia muda huo huo ikapelekea vitu vingi kuibuka na kusemwa na kufanya mambo yazidi kuwa mengi, japokuwa tu muda ndo ukagoma kutosha hivi. Of course watu wengi pia kwa hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii wameendelea kufunguka mambo tofauti tofauti baada ya Kizz Daniel kukamatwa, wengine wakisema inaenda kutokea vita kubwa kati ya Wapopo na Wabongo, kwa sababu pia Wapopo hawajambo kwenye sekta ya maugomvi na vitu kama hizo. Yani kiufupi kwenye mitandao ya kijamii leo ni kwa moto kinoma noma, huku birthday za Tiffah, huku Simba Day, mara Kizz Daniel kushindwa kuperform na matukio mengi kadha wa kadha ambayo in short yameendelea kuzisababisha stori za hapa na pale kuendelea kushika hatamu kwenye mitandao ya kijamii. Una maoni gani mpenzi mtizamaji kwenye kila kitu ambacho kinaendelea kuhappen? Hebu fanya kunipa maoni yako hapo chini kwenye box la maoni, na nikuhakikishie tu kwamba lazima tu nitapita hapo chini niweze kusikia mtazamo wako kwenye kila kitu ambacho kwa hivi sasa kinaendelea. Na ili uwe wa kwanza kufahamu kila kitu ambacho nitakusihi mpenzi mtazamaji wewe ukifanye, tafadhali sana endelea kubaki na mimi hapa hapa ukiendelea kusubscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa mwanzo kabisa kutumiwa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua fika kabisa utakapofanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mie kwa upande wangu lazima tu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tukutane wakati ujao. Nakupenda sana na kuthamini sana, ila ndo hivyo kwa hivi sasa sina lingine lolote la kushare na wewe zaidi tu ya kukuaga kwa kukwambia kwa heri.